Wanafika kwenye ibada wanakutana na Mungu kwa njia moja au nyingine, na wanatoka kwenye ibada wameridhika na Mungu na wamefanyiwa kitu rohoni mwao. Kwa hiyo naomba tusome mstari wa Waebrania sura ya 10 mstari wa 22. Waebrania 10:22 ni mstari ambao ningeomba uandike juu ya Biblia yako, weke mbele kabisa, kama inawezekana, uandika juu hapa kabisa, weka hapo. Waebrania 10:22.
Waebrania 10:22, Biblia inasema, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio mstari ambao ningetaka kwa kuwa ni neno la Mungu uongoze maandalizi yako ya ibada. Bwana asifiwe. Na kwa kuwa ni neno la Mungu, omba Roho azidi kukufundisha zaidi ya yale utakayosema leo, ili uweze kujikita katika maandalizi bora katika ibada yako. Kwa hiyo unapokuja hapa kutoa ibada yako kwa Mungu siku ya Jumapili, hoja si maandalizi ya kwaya au timu ya kusifu na kuabudu au wapiga vyombo. Hiyo sio hoja. Nakumbuka zamani mimi nilipokuja hapa alikuweko mama huyu namuona, jina lake silijui, alikuwa anapiga ngoma kidogo, tunaabudu bila wasiwasi wowote, na Mungu tulikuwa tunamuona. Kwa hiyo maandalizi ya kwaya au timu ya kusifu na kuabudu sio hoja ya kufanya wewe usifanye ibada nzuri. Bwana asifiwe. Maandalizi ya mhubiri vile vile hayawezi kufanya wewe usiabudu katika roho na kweli. Hoja ni namna ulivyojiandaa kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Hoja ni maandalizi yako mwenyewe kabla hujaja kwenye ibada. Hivi vitu vingine vya nje kama nilivyosema siku ya kwanza vinatuchochea tuweze kuabudu na tuweze kufurahia ibada yetu. Muziki, nyimbo, vyote vinatuchochea tuabudu vizuri na kwa furaha. Lakini ulivyotayarisha moyo wako, ulivyoandaa moyo wako, ndio italeta matokeo katika ibada yako. Kwa hiyo tuanze na Waebrania sura ya 10 mstari wa 22. Tuangalie huu mstari unavyosema. Kwanza unasema na tukaribie. Tumkaribie nani? Tumkaribie nani? Mungu. Tumkaribie Mungu wakati wa ibada, iwe ndilo jambo ambalo linakuwa mbele yetu. Unakuja kumkaribia Mungu, unakuja kwenye uwepo wa Mungu, unakuja ukutane na Mungu na akubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaribie, neno linalofuata wenye moyo wa kweli. Kwa hiyo tuanze na kipengele, viko vipengele vinne ambavyo ningependa unisikilize vizuri na uvifanyie kazi na Roho Mtakatifu akusaidie uweze ku. Kitu cha kwanza ni moyo wa kweli. Moyo wa kweli ni ule moyo thabiti ambao tumeuzungumza hapo mapema kwamba ndio Mungu anaotaka katika ibada. Kwa hiyo swala la kujiuliza wewe, sijui Jumapili asubuhi au hata Jumamosi au Ijumaa, ukijitayarisha, ukijiandaa kwa ajili ya kuja kumwabudu Mungu Jumapili, jiulize, je, moyo wangu ni thabiti? Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, je, moyo wako ni thabiti?
Je, uko tayari kuabudu na moyo wako wote? Na moyo wa kweli kama alivyosema hapa, na tukaribie wenye moyo wa kweli ni moyo ambao umetayarishwa, umeandaliwa. Wewe kwa msaada wa Roho Mtakatifu umeandaa moyo wa kuabudu. Na kitu cha kufanya ni kumwomba Mungu akuweke tayari kumwabudu, akupe wepesi wa kujiweka tayari. Kwa hiyo huwezi kukurupuka kuja kwenye kuabudu bila kutayarisha, bila kumwomba Mungu akutayarishe na akupe wepesi wa kumwabudu. Utaishia kuwalaumu waimbaji, utaishia kuwalaumu wahubiri, lakini kasoro inakuwa katika moyo uliokuja nao katika ibada. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mazito, ni mepesi? Yanapaswa kuwa mepesi. Kwa hiyo inabidi kutenga muda wa kutafuta uso wa Mungu kuhusiana na ibada iliyo mbele yako. Ni kweli unapokuja hapa, kama mimi nilipofika nimekuta maombi yanaendelea na maneno yaliyosemwa kwa kiongozi wa maombi yanahusu kutayarisha moyo wako, moyo wetu. Alisema, Mungu tumekutafuta, tumetubu, tumeomba utusafishe, ututakase ili tuweze kukuabudu leo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii zoezi unaweza ukalifanya hata kabla ya kuja hapa. Bwana asifiwe. Unaomba, unautafuta uso wa Mungu kuhusiana na ibada iliyoko mbele yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio kitu rahisi tu, unakuja tu, unaamka unakuja, alafu mambo yanaweza ikawa yasiwe sawa. Kwa hiyo tuwe na moyo wa kweli ambayo na yenyewe ina vipengele vyake. Kimoja ni kwamba moyo ulio tayari. Kuna simulizi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sita unaweza ukasoma baadaye. Ni simulizi ya Ibrahimu na Isaka. Mungu alimwamuru au alimwambia Ibrahimu ampeleke mwanawe Isaka katika mlima na amtoe sadaka. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma, wakati Ibrahimu anafika kwenye huu mlima, alikuwa na vitu vyote vinavyostahili kwa ibada yake. Alikuwa na kuni, alikuwa na moto na kitu kingine na sadaka alikuwa nayo. Kwa hiyo wewe unapokuja hapa, kwa sababu tumeambiwa ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima na tumekubaliana kwamba huwezi kumwabudu Mungu kwa njia unayofikiria mwenyewe. Amesema tumwabudu katika roho na kweli, na sehemu kubwa ya kumwabudu katika roho ni kutayarisha moyo wako. Mzee Ibrahim alifika pale na kuni, moto na sadaka, akiwa tayari kumwabudu Mungu. Na vile vile hii sura inasema ina kitu kimoja muhimu ambacho sijawaeleza kwamba neno kuabudu kwa mara ya kwanza kabisa kwenye Biblia liko kwenye Mwanzo sura ya 22 mstari wa 5. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unasoma Biblia, na wengi wanaosoma Biblia huwa tunapenda kama neno walikuta ulielewe, unatafuta mahala lilipotumika mara ya kwanza. Kwa hiyo ukitaka kuelewa ibada ni nini kwa maana halisi, soma Mwanzo sura ya 22, ndio neno ibada limetumika kwa mara ya kwanza. Huku nyuma tulikuwa tunaona watu wanamtolea Mungu, wanalitia jina la Bwana, wanatengeneza madhabahu na kuabudu, lakini neno kuabudu lilikuwa halijatumika. Kwa hiyo neno la kuabudu limetumika hapa. Mzee Ibrahim alipoambia watumishi wake, mimi na huyu kijana tunapanda juu kuabudu na tutarudi tena. Bwana asifiwe. Ndio mahali ambapo neno kuabudu limetumika kwa mara ya kwanza. Hapa nilichokuwa nasema ni kuwa na moyo ulio tayari, uwe Kila kitu umeshakiweka sawa, na hapa nilisema ni usafi wa moyo wako. Tutaendelea kulisema, uwe tayari. Kama kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, muombe Mungu akiweke wazi. Kuna vingine huvijui, kwa hiyo omba Mungu akufunulie vitu vilivyojificha ambavyo huvioni, ili umwombe avishughulikie. Vile vile tuwe na moyo wenye matarajio. Asubuhi ni Siezo wameomba wimbo wa imani kwamba inabidi kuwa na imani, maanake bila imani huwezi kumfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba tusome Waebrania sura ya 11 mstari wa 17 mpaka wa 19. Hii ni kuhusu kuwa na moyo wenye matarajio. Unapokuja kuabudu, lazima utarajie kitu kitatokea. Kama unakuja tu kama kufanya mradi, hiyo sio ibada. Uwe na matarajio ambayo yamejikita kwenye imani yako. Mtu asome Waebrania 11:17 mpaka 19.
Soma. Neno la Mungu linasema, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa, katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko kwa mfano.
Bwana asifiwe. Hapa ameeleza imani ya Ibrahim kwa sababu alikuwa ndio mwana wake wa ahadi na amepewa kwamba huyu ndiye atakaye kuwa mrithi wako. Lakini tunaona hapa akijitayarisha kumtoa awe sadaka. Na ningependa kusoma kwenye Mwanzo sura ya 22, maneno ya Ibrahim. Ibrahim 12, sorry, Mwanzo 22 mstari wa 5 unasema hivi: Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ibrahimu alikuwa anakwenda anapanda mlimani ili amchinje mtoto wake awe sadaka, sadaka ya kuteketeza. Ndio maana alikuwa na kuni, ndio maana alikuwa na moto. Lakini akawaambia hawa vijana, tunakwenda kuabudu na tutawarudia tena. Bwana asifiwe. Hii ni kauli ya ajabu kidogo ukisoma kwa juu juu, kwa sababu alikuwa anajua anachokwenda kufanya, huyu mtoto hatarudi tena, atamwacha huko akiwa sadaka iliyoteketezwa. Lakini kama tulivyosema kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 17 mpaka 19, kwa imani Ibrahim aliamini kwamba huyu mtoto atafufuka na atarudi naye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani kubwa sana, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo wewe usije hapa bila kutegemea chochote kutoka kwenye ibada yako. Bwana asifiwe. Uwe na moyo wa imani na wa kutarajia kitu kitatokea kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kama utamtolea Bwana ibada anayotaka katika roho na kweli, utarajie kitu kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo wako